Ugonjwa ukilipuka, baba, tunakuchukua tunakupeleka kwenye eneo kwa ajili ya kuhudumiwa. Ukikata maisha, ukipoteza maisha, ndugu zako hawatakuja kwenye msiba, unaenda kuzikwa maalum, ndugu zako wataona kaburi. Ugonjwa huu ni hatari, unaua, hauna dawa, hauna kinga, na ni tofauti na magonjwa mengine. Hauhitaji kuvaa mpira uwe salama. Ugonjwa huu hautumii kondomu uwe salama, labda ujivishe kondomu mwili mzima na hewa ndani. Ni ugonjwa wa kukimbia. Kwa hiyo tusicheze cheze na ugonjwa huu.
Kwa hiyo mimi nawashauri wananchi wenzangu, wakaaji wa Geita, tuendelee kufata maelekezo, tunawe maji mara kwa mara.
Na kama nchi zingine ambazo zina uwezo mkubwa, lakini madhara yamepatikana makubwa sana.
Unalenga kuupendezesha mji wetu wa Geita ili uweze kuvutia kwa kuwepo kwa vivuli na kuboresha hali ya hewa katika mji wetu.
Na tunaendelea kufanya zoezi hili kupanda miti. Tuna miti mingine zaidi ya 300,000 ambayo tutaipanda ndani ya wiki hii katika barabara zetu, kutoka hapa mpaka kwenye geti la GGM, lakini tutaenda mpaka Nyankumbu na upande wa Shilabela tutaendelea kureplace sehemu zile ambazo miti yetu iliweza kukatwa, mingine kushambuliwa na wanyama.
Tunapanda miti, tunaambiwa kila kaya tupande miti 10, sijui miti 20, lakini TANESCO wanakuja wanakata. Kwa mfano kama mti wangu huu wamekuja wakaufyeka na ufiki mbele juu ya waya.